Bibie. Bibie. Samani. Dakika o. Dakika moja tu. Samani. Habari ya saizi?
Safi, mambo.
Ah, poa. Nimeruhusiwa kukusogelea? Samahani bibie. Mwenzio unaitwa Kapipi, mwenzangu unaitwa nani?
Violet.
Violet. Wow, jina zuri. Umezaliwa saa 6 eh?
Acha maneno mengi unazungusha zungusha, kuna sehemu nawahi kwenda. Ongea faster mimi nitembee.
Ah, kumbe nimechelewa kujieleza. Sasa bibie, nikwambie tu ukweli. Ukweli uko wazi. Mimi nina pesa, nina magari na majumba tena ya kifahari. Nimezaliwa mtoto pekee katika familia hii moja ya kidoni doni ya kitajiri. Sasa nataka mtoto wa kula naye raha duniani za starehe, yani bichi, Coco Beach, nini na nini. Yani mama, nataka uwe mpenzi wangu, kwa lugha nyingine, nipe nafasi. Unaweza kuwa kichuna wangu?
Of course.
Uko tayari?
Yeah. Sasa samani. Nina swali maana mimi na vigezo vyangu. Nachozungumzia kwamba kuhusu mahusiano yetu.
Ndiyo.
Mahusiano yetu je, yana uhuru kiasi gani? Kwenye mahusiano yetu kuna vitu nahitaji.
Vitu ndio.
Kwa mfano, nahitaji usalama wa mahusiano yetu. Namaanisha je, una mke?
Sasa mama ya kudarareke kweli. Mambo ya mke yametokea wapi? Mimi nimekuja mimi kama mimi unipe. Mimi nikajua labda unataka kuishi Ulaya, Marekani, airport, Sinza, kumbe hapa hapa kumbe swala mke.
Nisikilize. Tunaweza tukaingia kwenye mahusiano leo na kesho kutwa kaanza kuniambia oh, na mke.
Yaani mama hamna problem. Yaani mimi na yani kama
Aya basi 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 basi. Unasikia?
Nakusikiliza mama.
Mimi nataka twende wapi? Kigamboni tukale bata huko. Kuna baa moja huko imefunguliwa bonge na bonge la starehe.
Masaki vipi? Mimi nataka Masaki, mtoto mkali kama wewe, sikupeleki Kigamboni.
Twende. Ita usafiri twende.
Usafiri ni draw.
Tu request hapo tuite boda tuondoke.
The request ndo nini?
Request ni usafiri ambao upo sasa hivi unatumia kwa njia ya simu. Na usafiri unakufuata mpaka chumbani.
Twende na mguu, pige na mguu.
Mguu unazungumzia mguu.
Ndo huo huo au?
Sasa mbona siku hapa na mwanaume na kikaraganyala hiki.
Mama, sio mwanaume.
Yaani wewe Masaki unakujua wewe unaweza ukatembea afu wewe na mwanaume suruali kweli hapa eti? Yesu! Unakujua wewe. Kweli hapa sina mwanaume na
Oh.
Ehe, wewe Kapipi.
kikaragosi.
Hapa ndio ulipokuwa unaenda? Hii ndio safari uliokuwa unaenda mume wangu? Huyu ni nani? We dada we. Umezunguka huu mtaa wote umekosa watu wa kutembea nao, umemwona mume wangu?
Yaani mke wangu, nikwambie tu ukweli. Yaani nikwambie kitu ukweli. Umezungumza sana na umezungumza vizuri. Sasa unataka unisikilize tena unielewe kabisa kwa makini. Na kwa uelewa unielewe kabisa kindakindaki. Hebu mwangalie mtoto huyu. Najiangalie na wewe mwenyewe. Hebu niangalie, tunaendana.
Kwa hiyo kwa nini wakumtafuta huyu kwa kwanza ukaniona mimi?
Nisikilize, tunaendana?
Tunaendana ndio.
Hebu angalia piskali kama hii inanifaa inanikorokosha kumoyo. Nikwambie tu kweli. Nimefanya, nimekaa, nimefikiria, nikafikiria, nikafikiria, nikaona wewe kukuchagua wewe au kwa wewe nimekosea. Kwa hiyo nikaona nitafute danga jipya ya kula hela yangu mama. Hapa ndo nampa maliza mshahara wangu.
Kwa hela gani ulizonazo?
Zile zile nazo ulizozifuata wewe.
Una kazi wewe hivi ya kuwa na wake wawili wewe mwanaume wewe?
Mama, haya kuhusu danga langu. Mama, au unasemaje?
We tuheshimiane. Tena unikome. Mimi sio hazi yako hata siku hii. Wewe umeniambia una mke, huyu ni nani hapa? Ni nani huyu?
Si nimekwambia masuala ya mke hayakuhusu.